Manyuzi wewe, meya nyoko.
Allah! Allah! Allah!
Nasemaje? Ndo nimeshaanza vurugu zangu hivyo. Nitamdhalilisha mmoja baada ya mwingine hapa hekaluni, na sitoacha kushirikiana na bosi Frenki kuhakikisha hili hekalu naliteketeza, kwa sababu hamnipi raha kabisa nyie. Mimi Bi Kachala hapa kijijini sina raha kwa ajili yenu. Sasa nataka niwaonyeshe kwamba mimi ni jike shupa, sina mchezo. Mnajitaka mjitaki nyie. Hakuna hata mmoja ninemuogopa hapa hekaluni. Nyie wote kwangu mimi ni vipochi manyoya tu. Manyuzi, huyu mzimu amerudi tena. Ina maana bosi Frenki amekubali kuiruhusu hii alimasi muirudishe tena hapa? Haiwezekani. Lazima niiondoe hapa kabla wenzako hawajafika. Naiondoa hapa kwanza, ndio naenda kuitumia hii inipe nguvu za kutosha ili nije niwanyooshe vizuri. Meya nyoko, tuliza kipembe mnato huko. Wewe unajua hii alimasi nitaiacha? Siiachi, naichukua. Sasa nasemaje? Yoyote atakayejipendekeza kwenye njia yangu ni halali yangu. Narudia tena, yoyote atakayejipendekeza kwenye njia yangu ni halali yangu. Hii sitaki kuamini, huyu mbuzi katoka wapi tena? Na tena sisi hapa hatujaacha mbuzi, tumemwacha Kitundu. Kwa hiyo Kitundu kageuzwa mbuzi. Mungu wangu. Hii mzimu naye hayupo, amemchukua. Mungu wangu. Sasa huyu ni nani aliyefanya huu mafia? Au Bibi Kachala? Bibi Kachala ni muoga sana kuja hapa kwenye hekalu la makofi. Yeye umafia wake anafanyia kule kule nyumbani kwake. Sasa huyu ni nani aliyefanya hiki kitendo? Ha, jamani. Wanaturudisha nyuma kisaikolojia hawa. Shemtoi, mbona sielewi elewi? Huyu mbuzi aliyekonda hivi kama anaumwa kifadulo ametoka wapi? Na Kitundu yuko wapi? Mimi mwenyewe ndo mazingira niyoyakuta hayo, sijui mimi. Labda Kitundu ndo huyo mbuzi amegeuzwa mbuzi Kitundu, kwa sababu hata mimi sijakuta mtu hapa, nimemkuta huyo mbuzi tu peke yake, na mzimu pia hayupo hapa. Ui, huyu ni nani anayetuchokonoa kiasi hiki? Nafikiri ni Bibi Kachala aliyofanya huu ujinga. Huyu bibi anatutaka nini sisi? Bi Kachala huyu nyie, kama ndo kampeni aliyoianza hii, mimi naenda zangu nyumbani.
Allah! Allah! Allah!
Ushaanza ujinga wewe. Wewe una makazi mengine zaidi ya hili hekalu? Au ndo unaanza kufyatuka akili? Unaenda nyumbani ya nyoko, alafu kwa jinsi inavyoonekana zamu inayofuata ni ya kwako. Utageuzwa kiumbe cha ajabu wewe. Utabiri gani huo Shasha? We Mwantumu, usinitabilie mabaya. Kuna shida gani hapa pangoni? Mbona utulivu umezidi? Na huyu mbuzi hapa nani kamleta? Si hatuhitaji mbuzi wa kafara. Nani kamleta huyu mbuzi? Ashumani, tandaza vizuri macho yako kwa umakini. Hata mzimu pia hayupo, na tunafikiri huyo mbuzi si mbuzi, huyo ndiye Kitundu. Halala, sasa ni nani kafanya huu mafia? Faza Benadi, nyie bado mnatutafuta tu. Tutawafanya kitu kibaya nyie. Ni nani kamchukua mzimu? Ah, wala mimi sijafanya hilo tukio ndugu zangu, mnanionea tu bure Faza Benadi mimi. Naombeni tu mniruhusu mimi niondoke niende nyumbani. Eti ngongo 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 ngongo. We bwabwa nini? Nyie ndo chanzo cha matatizo yote haya. Hatuwezi kukuruhusu uende nyumbani. Yaani leo tutakutwanga kwenye upara huu hadi uwake moto. Huo ni ubwanyenye. Shuaini, mimi nishapata wazo. Nina wasiwasi na Bi Kachala. Bi Kachala atakuwa ndo amefanya huu mafia. Sasa Shemtoi na kutuma, nenda kachunguze ni kitu gani kinaendelea kwa Bi Kachala. Niende kwa Bi Kachala tena ndugu zangu?
Bi Kachala najitaka ujitaki. Mimi kwenda kwa Bi Kachala mwendo wa kobe.
Allah! Allah!
Hivi mke wangu, wewe unahisi ni sahihi kweli kuichukua hii alimasi kwenye hekalu la wale mabwana? Kwa ule moto ambao alikuwa anaupeleka Athumani Makofi kwa bosi Frenki, naona kama tumeingia kona, sio mke wangu? Mzee Mdoe, hembu acha uoga. Acha uoga wewe mwanaume. Mimi siogopi mtu yoyote hapa kijijini. Na isitoshe, nishaanza kuwasulubu wale mabwana. Yule mwingine mmoja yule Kitundu, nishamgeuza mbuzi. Ha, umemgeuza mbuzi tena? Mbona kama unawachokoza kwa hali ambayo ni mbaya mke wangu? Unawajua vizuri wale. Mungu wangu. Sio kuwachokoza, yani vita ndo imeshaanza hivyo. Nitamdhalilisha mmoja baada ya mwingine. Nimeanza na Kitundu, atafuata mtu mwingine. Mwenyekiti, sisi tumechoka kuvumilia. Haiwezekani kijiji kipatwe na ukame wa ghafla kiasi hiki. Yaani ghafla tu, tena bila sababu yoyote ile. Kweli kabisa, mimi mwenyewe nimeshindwa kuivumilia hii hali. Mifugo yangu inakufa, ukame, maji hamna, majani hayaoti. Sasa ndo nini? Na mimi ninavyofikiri, hii sio katika hali ya kawaida. Kutakuwa na jambo linafanyika hapa. Kutakuwa na kitu tu. Sasa nyie wanakijiji, unajua nyie hamjatulia, hampo vizuri kabisa kisaikolojia. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji, nasimamia mambo ya utawala. Sasa nahusika nini kwenye mambo ya kiukame? Ukame sio mambo ya kidiplomasia hayo. Naomba muondoke hapa bwana, nyumbani kwangu. We usiongee ujinga kabisa. Hatuwezi kuondoka hapa. Wewe kama mwenyekiti wetu ndio unaweza kututatulia matatizo yetu ya kijiji. Unataka sisi tuondoke twende wapi? Haiwezekani. Tunataka kuongea na wewe. Hapa kijijini kuna tatizo, kwa sababu hii hali sio ya kawaida. Kuna mchawi atakuwa anafanya haya matatizo, analeta haya matatizo. Hasa hasa yule Bi Kachala, mchawi wa kijiji, ndio atakuwa amesababisha hii hali. Heko, sahihi kabisa. Ulichoongea ni sahihi. Bibi Kachala ndio chanzo cha matatizo yote haya. Sasa sisi kama wanakijiji ndio maana tumekuja hapa kwanza, kabla ya kufanya fujo na kufanya matukio ya mauaji. Tumekuja kukwambia mwenyekiti, nenda kaongee na Bibi Kachala. Mwambie wanakijiji wamejua, wameelewa kabisa kitu ambacho kinaendelea. Yeye ndo anatufanyia huu mafia. Kwa hiyo siku tutakayoamka hapa kwenda kwake hatumwachi salama. Nenda kamwambie, kampe taarifa hizi kwamba aturudishie hali yetu ya kawaida. Tumeuchoka huu ukame, mifugo yetu inakufa.
Kweli kabisa mzee Mnoge.
Swadakta. Asije akatuona wabaya.
Tumeyachoka haya mateso jamani, kwa kweli. Afukuzwe kijijini.
Sawa, kitu mnachonituma hakipo kabisa sambamba na majukumu yangu, lakini sio mbaya kwa sababu mimi ndo mwenyekiti wenu na mmenichagua wenyewe niwatumikie. Basi mimi nitafika kwa Bi Kachala, nitamweleza haya yote, halafu nitakuja kuwaletea taarifa.
Shemtoi, hembu acha uoga basi. Wakati sisi tunaendelea kumsaidia ndugu yetu Kitundu arudi katika hali yake ya kawaida, wewe nenda kwa Bi Kachala kaangalie ni kitu gani kinaendelea. Acha uoga.
Mimi naenda kwa Bi Kachala shasha, naenda ni hali ya unyenyekevu. Bibi Kachala nakwenda. Unajitaka ujitaki? Nakuuliza shasha, unajitaka ujitaki?
Wewe mwenyekiti mwenye upara kama kovu la moto, ni kitu gani kimekuleta hapa nyumbani kwangu? Au umetumwa kuja kunichunguza? Nakuuliza, umetumwa? Usinitolee macho kama siafu mjamzito.
Hapana Bi Kachala, mimi sijaja kukufuatilia wala sijatumwa na mtu, ila nimekuja tu kukutembelea. Nimeanzisha kampeni ya kuwatembelea wanakijiji wangu wote ili kujua hali zao, wala si kwa ubaya.
Hapana, wewe umetumwa. Niambie wamekutuma nini? Wamekutuma nini niambie kabla sijakulegeza kitambi hicho. Nakuuliza, unajitaka ujitaki? Unajitaka ujitaki?
Ama kweli wamenituma. Swadakta kabisa, mimi nimetumwa, wala sina kampeni yoyote ya kutembelea watu. Wanakijiji wamesema nije nikwambie kwamba wewe ndiye unasababisha ukame hapa kijijini.
Manyuzi, baba mzima na kitambi chako, upara juu, unakubali kutumwa ujinga kama huo? Kula chuma hiyo.
Ota tena ne kaka kaka kaka.
Allah!
Allah.